Ongea na Zidani Makoo, kitongoji cha Mapogoro. Mapogoro ni sehemu ambayo iko mwishoni kabisa mpakani na Makete. Mpaka sasa ninavyozungumza hivyo, tukio kubwa, bwana mmoja anayeitwa Mahenzi kwa jina lingine, bwana mambo yake yote anayoyafanya ndiyo yanayofahamika ni kwamba anafanya mambo ya miujiza, yaani usiku anaitwa jina lake la kabisa la ambayo linafahamika anaitwa Selewesta Mwalongo. Kazi yake kubwa anayoifanya, anafanya kazi usiku, anaamka usiku kwa miujiza kwenda kufanya ndoa na wake za watu, na mpaka sasa ameshafahamika, na ndiyo yeye mwenyewe amekuja kujisalimisha kabisa mbele ya kiofisi kusema samahani, haya mambo ndivyo anayafanya, nafika usiku nahamisha mume wake, anaweka pembeni aanze kushirikiana na mke wangu kimiujiza. Amefahamika kabisa kabisa, mpaka sasa wananchi wote wamelitambua, wamefanya mkutano, wamekusanyika. Yeye ameondoka kidogo, ila kwa sasa jioni inafahamika amesharudi, kwa maana ya kujisalimisha kabisa mbele ya ofisi.
Mnajuaje kama anafanya mambo ya kishirikina na hao watu anawahamishaje na anawezaje kuwaingilia wake za watu ili hali watu bado wamelala usingizini?
Ya haya mambo tumepata kwa wake wajane. Wake wajane hawana mwanaume, lakini wao wanapelekea taarifa kwenye mikutano kuwa sisi wenzenu, kila tukiamka, kila usiku tunapoamka tunakuta tumechoka na nini, baadaye tunajisikia kama tumeshirikiana na mtu. Sisi kila tukileta mkutano huwa tunazungumzia hili jambo lionekana halieleweki. Baadaye kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Agustino Marongo alitambua hili jambo kwa maana hii, alikuta mke wake amepata mimba isiyofahamika, yaani amejaza tumbo kwa, yaani amejaa tumbo, ile mama amejaa, ile tumbo limejaa, inaonekana kama ni asili ya mimba. Baadaye alianza kutembea sehemu ambazo za waganga ambao wanafahamika na vibali rasmi ya serikali pia wamefika rasmi hapo kulitambua hili jambo, inaonekana ile mimba imejazwa na bwana Silvesta Mwarongo kwa miujiza. Mganga yule amefika, ameleta kioo chake vile vizuri, amemuonyesha kabisa mambo anayoyafanya, naye pia alinyanyuka kwenda kwa wale watu wanaofanya yale matukio kusema samahani, mimi ndio nafanya haya mambo, ila sijitambui kwa sababu hizi dawa nilikula wakati bado ni mtoto mdogo, lakini haya mambo ndiyo ninayoyafanya ni mimi mwenyewe. Yule mama kwa mtazamo pia na kipimo kabisa, ilionekana ni mtu ambaye na miezi ambayo ya mwishoni kujifungua, lakini kitaalamu ambao ulioidhinishwa kwenda kukagua kindani zaidi, ilionekana yule mama sio mimba ambayo ya sasa ambayo ya kuweza kujifungua, ni mimba ambayo ni mimba ambayo amepewa kimuujiza, kinguvu za giza kupitia yule bwana ambaye Silvesta amempa mimba, analala naye, amempa ile mimba kwa maana ya kumtoa moja kwa moja asiwepo duniani. Ile mimba ilimpa, yani kama alijaza upepo, lakini akienda dispensari anapima ni kama na mimba, lakini alipofika yule mtaalamu alimpunguza ile gesi yote ya mwilini, ilionekana ile mimba hamna, ni kama kuna majini sana hiyo yampelekea. Na ile Silvesta alisema ndio, haya majini yote nimempelekea ni mimi, nilipenda nimtoe kwa sababu kuna wenzangu walikuwa uwa wengine, lakini na mimi ilibakia zamu yangu kumtoa. Sasa ilionekana kumtoa namna yake, niliamua nimpelekee hiyo mimba, niliamua nimpelekee hiyo kama ana mimba ili apotee katika mazingira ile mimba, ni kama alitaka ajifungue, lakini ilishindikana, alikufa. Wakati huo vijana wale ambao wenye mama yao waliwahi mbele zaidi kwenye ofisi ya kijiji na ofisi ya mtendaji wa kata. Ilionekana mtendaji wa kata akasema, mimi haya mambo serikali siyatambui, ila naomba ufanye taratibu iwezekanavyo. Alipofanya taratibu iwezekanavyo, zilienda kwa mganga ambaye ameidhinisha kisheria na vibali la asili. Alifika kachunguza, tukamtazama kwenye kioo jinsi alivyompa ile mimba na jinsi yule mama anavyoteseka. Yeye mwenyewe yule bwana azungumza pia, ndio ni mimi ninachokifanya, ila naomba laiti ingekuwa hajapunguzwa na nguvu ya huu mtaalamu, basi ningempunguza yeye mwenyewe jinsi nilivyomjaza.
Kwa mkutano ambao mmeitisha leo, mmekaa na kuzungumzia jambo hilo, mmeishia wapi?
Ndio leo tumekaa asubuhi tulivyoitisha ule mkutano, imeonekana asubuhi mwenyekiti wa kitongoji wa mtaa huu amezungumzia jambo kuwa jamani, katika tukio hili naomba bwana Silvesta Mwanongo asimame mbele aweze kuzungumzia mbele ya nyinyi wananchi jinsi mbinu zake zote anavyozifanya. Haya aliyotuambia tukiwa wachache kwenye kikao kile cha yule mganga wakati amefika, kwa sababu kuna watu walichaguliwa kwenda, alizungumzia. Wakati amekaa kwenye mkutano itakuwa azungumze yeye, wakati huo alitoroka. Alipotoroka tulipeleka taarifa, yule bwana amerudi, mpaka sasa tunaye, ila sasa hatunaye mikononi. Ina maana amejifika nyumbani kwake, amejitaarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji kuwa amefika, lakini yuko nyumbani. Ina maana la akiba kubwa tena ya mkutano ambao bado tumeupanga ni kesho asubuhi saa 1 kamili, kwa maana sasa azungumzie jinsi anavyokuwa anayafanya kwa wananchi wote wakitambua na kusikia. Ina maana yeye amesema yote atazungumza kikosi chake chote kesho asubuhi wakati tupo kwenye mkutano.
Manake unataka kuniambia kijana huyo matukio hafanyi peke yake? Na je, viongozi wa serikali za mitaa wanasemaje?
Viongozi wa serikali za mitaa wanazungumzia kuwa ndio walitazama kwenye vioo na wanapita majina hayo pia, lakini si budi sana kuwazungumza wao. Ndio tulivyojadili kama wananchi, tunaomba aje kwenye mkutano wa sisi wananchi ili aweze kuzungumza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, sisi wananchi wote kutusikia, sio wale tuliowachagua wakisikiliza. Tunaomba aje azungumze na sisi siku yetu wananchi wote kwa ujumla. Ndivyo alivyofika sasa, amejisalimisha kuwa naomba kesho asubuhi aweze kulizungumzia jambo hilo kesho asubuhi mapema mistari ya saa 1 kamili.
Na mpaka sasa ni wanawake wangapi ambao wamewaingilia kishirikina mpaka sasa?
Wanawake wa mpaka sasa aliyotembea nao kwa hesabu ya haraka haiwezi kupungua si ya wanawake 10 na
Ni zaidi ya wanawake 10
kwa sababu ukiangalia kwa hesabu ya sasa, kwa sababu katika kitongoji hiki mabalozi wawili ambao wanawake waliobakia ni wanawake wawili tu
ambao ndio wako salama.
ambao yeye hajashirikiana nayo kindoa, kwa sababu ukiangalia kuna binti mmoja ambaye alionyesha kabisa na yeye alijisema alienda kushirikiana na mama yake, alipotoka alienda kushirikiana na binti yake. Binti yake ilionekana ni kama anamsumbua ile mistari ya usiku katika mizimu yao, ikaonekana anamsumbua sumbua, akampiga piga makofi tulivyoangalia kwenye kile kioo. Baadaye alivyoshirikiana naye, baadaye alimuacha akiwa amejiachia tu akumfunika nguo, alibaki tu kiuchi wake mpaka hatua ya mwisho, mistari ya saa 11 ile binti anashtuka, anakuta yuko uchi na ameshirikiana na mwanaume, ndipo alishtuka akajifunika nguo. Na ndivyo na yeye alivyozungumza kusema huyu binti ndio nilishirikiana naye, na moja kwa moja asubuhi yake alijimu kwenda kuripoti kwa yule mzazi wa yule binti kusema, bwana, samahani, ni kweli haya mambo mimi ndio mwenyewe niliyeshirikiana naye na huyu binti, naomba tu samahani, naomba mnisamehe. Yule bwana asema, bwana, nimekusikia, lakini naomba nipeleke taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji ili naye atambue pia haya mambo ndivyo unayoyafanya.
Waume wa hao wanawake wanasemaje?
Wanaume hao wanawake mpaka sasa wao walipo wanategemea tu nguvu za sheria, kwa maana uwazi wa yani huyu bwana kama alivyosema yeye anaweza kazungumzia mbele ya mkutano mzima akajiweka uwazi zaidi, watu wote watambue ni nini watamsaidia au ni nini watakifanya. Yeye anaomba tu msaada kuwa haya mambo anayafanya toka zile dawa alivyokula anazifanya hivi, anaomba tu wamsamehe. Lakini wale bwana wanasema hivi, ajiweke uwazi kiundani zaidi mbele ya wananchi wote wakitambua, ili wao nao wana yao machache ya kuzungumza juu yake, kwa sababu eti yetu na mawazo ya wananchi wote wanapenda sana kumhamisha katika mazingira haya aweze kuishi mazingira yeye ambayo anatambua, kwa sababu huyu bwana amehama sehemu nyingi. Amehama, kuna sehemu moja inaitwa Mila, alihamia sehemu moja inaitwa Mamongoro. Alipotoka sehemu inayoitwa Mamongoro alihamia sehemu moja inaitwa Mashambani, huko inaitwa sehemu ya Ruaha. Alipotoka kule, alivyokaa kule kwa muda mwingi, alikuja kuomba mazingira ya kuishi kama ni mtaa wa Mapogoro kwa muda ulio mwingi usiopungua chini ya miaka 7. Baadaye ndio alipogundulika anafanya haya matukio katika kitongoji hiki cha Mapogoro.
Asante sana.